Naam. Moja kwa moja basi niruhusu tuenende kwenye sehemu ya Vijimambo tupate kujua tabia chwara leo ni ipi. Naam, kuna hii tabia moja ambapo basi vijana wengi especially wale ambao wamefikia umri wa kuoa, kuolewa, wanafika pahali hapo hapo, ama wale ambao kwenye ndoa pia wanajipata na tabia hii. Naam, umefika mahali wewe kama kijana unajua tu vizuri, labda niongee kuhusu binti, kijana ambaye ni binti, unajua tu vizuri kwamba huyu ndugu humpendi. Umefika mahali kabisa ume soul search, umejiangalia, umekaa kama mkutano, umejiita ukakaa kama mkutano, ukajua kwamba huyu mwanaume amekuja ndiye amepropose, lakini simpendi kabisa, umfeel. Lakini uko tu pale, umefika mahali umeanza kuangalia, ukaona ako na tu pesa, niko in need, sina. Kwa hivyo ni vile ananisaidia na tu pesa wakati nahitaji. Kwa hivyo unasema tu ndio ukae kwa huo uhusiano, kisa na maana ni mfuko wake. Kuna ndugu pia ambao wanakaa tu na dada fulani kwa sababu ya faida ambazo anapata kwa huyu dada. Anajua kabisa huyu hata kwa stima ikipotea, hata wageni, hata kukiharibika aje, anajua huyu siwezi muoa, huyu hapana. Lakini ako naye kwa uhusiano, wako kwa uchumba, uchumba kuelekea wapi? Anamdanganya kisa na maana, maybe afaidika kule pesa kutoka kwake, maybe kuna favors anapata kutoka kwake, maybe kwa sababu yule dada anajulikana, maybe na viongozi anataka apate kazi. Na huyu ndugu ako na pesa, anataka tu akuwe ni kama ATM yake, alafu mwisho wake amruke ki-Petro, aishie. Amruke vipi ki-Petro? Amkane tu hivyo. Ni tabia mbaya. Wamchezea mtu na ni feelings za mtu bure, hiyo ni tabia mbaya. Unapofanya hivyo unatumia hela zake, mwisho wake. Na acha nikwambie, wengi wao ambao hufanya makusudi tu kugonga mtu pesa hawamaliziangi vizuri. Kwa hivyo please, hiyo ni tabia chwara. Usije ukajipata mahala ambapo unamcheza mtu, baadaye huyo mtu atalia tu, atalia tu, na kilio chake kitasikika. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao wa kuweka watu na wapima kama cabbage, huyu anako na pesa, huyu naye ni mzuri. Kwa hivyo huyu ni wa kwenda naye meetings, huyu naye ni wa kunipa pesa, huyu ni ATM. Shindwe mfululizo. Hii tabia ishindwe mfululizo. Mtafute Mungu akuelekeze. Wakati ukifika, pata mchumba mmoja. Mkitofautiana, basi amini Mungu pia akuelekeze mahali panapofaa. Na ni ombi langu kwamba unapata tu yule mmoja ambaye Mungu amekusudia na mambo iwe sawa, au sio? Anyway, yote hutendeka kwa wema, lakini kwa hiyo tabia ya kugonga watu na kuwachezea feelings zao ishindwe mfululizo. Kama wewe ni mmoja wao, achana nayo, maana itakuja tu around, itakupata tu. Haya, kile mtu apandacho ndicho avunacho. Ni kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara hapantaka. VMM hapa. Naam, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe pale. Copy the link hapa juu and share. Click notification bell hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Narudia tena. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, inamaanisha kwamba tukiupload chochote unakuwa notified. Copy the link and share, alafu link iko hapa juu, tuna copy alafu na share kwa WhatsApp timeline na kadhalika. Na kando na hayo, weka comment yako hapa chini. Nijuze. Sijui kama ushapata patana mtu aina hiyo, mtu amekuja tu kukugonga. Tabia mbaya, au sio? Ishinde mfululizo. VMM, ukipenda Victor Mandala, make sure umesubscribe. Bye bye.